Hello, karibuni tupike tambi zetu za nyama ya kusaga. Tutakuwa na tambi mfuko mmoja, nimekata katikati, nyanya za kusagwa, nyama ya kusaga, majani ya vitunguu, tomato paste, carrot zilizokuanguliwa, hoho iliyokatwakatwa, ginger and garlic paste, mafuta ya kupikia pamoja na vitunguu. Kwenye maji yaliyochemka tutaweka hizi tambi zetu na tutaziacha kwa dakika kadhaa ziive, lakini zisiive sana, na kisha baadaye tutazitoa. Tambi zetu zikishakuwa tayari tutaweka kwenye hilo chujio, tutachuja yale maji ya moto, tutazimwagia hapo hapo maji ya baridi ili kusababisha zisishikane. Kama unavyoona hapo zimechambuka vizuri sana. Kwenye pani yetu tutaweka mafuta takriban vijiko 2 na tutayaacha yaive kwa dakika kadhaa na tutaendelea na process inayofuata. Yakishakuwa tayari tutaweka vitunguu vyetu na tutavikaanga kwa muda fulani, visiwe golden brown, vinyauke tu. Kisha tutafuata nyama yetu ya kusaga nao tutaikaanga kwa muda fulani mpaka tuone kama imeiva na kutoatoa maji. Nyama yetu ikishatoa maji kama hivyo, tutaweka chumvi kijiko 1, kisha tutafuata kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa kwa ajili tu ya kuweka ladha. Kitunguu saumu na tangawizi ni muhimu jikoni, kinaleta ladha na pia kinaleta harufu, kwa hiyo ni muhimu uwe nacho. Kisha tutamalizia na tomato paste yetu. Mimi nimetumia nusu mfuko, nusu hicho pakiti. Kama una kipakiti kizima unaweza ukaweka ili upate ile rangi nzuri zaidi. Nyanya zetu zipo tayari, kwa hiyo nitafuata na tambi zetu. Kama mnavyoona tambi zimejichambua kwa sababu baada ya kuchuja yale maji ya moto niliweka maji ya baridi. Unazimwagia maji ya baridi, kwa hiyo ina stop ile process ya kuiva, kwa hiyo hazishikani. Kwa hiyo ni vizuri sana baada ya kupika tambi zako ukafuata hiyo process ili zijichambue vizuri. Baada ya kuwa tambi zetu zimechanganyikana vizuri na nyama yetu ya kusaga, tutamalizia mboga mboga zetu ambazo ni hoho pamoja na karoti. Na tutamalizia pia na hichi kitunguu cha majani, lakini hicho ni option, kama huna unaweza kuachana nacho. Utaendelea kukoroga ili hizi tambi zetu zichanganyikane vizuri pamoja na hizo mboga mboga. Kama unavyoona hapo, ukitaka hizi nyama ziwe nyingi unaweza ukatumia pakiti moja kwa kilo 1, na pia ukitaka rangi izidi kuwa nyekundu zaidi basi utaongeza nyanya pamoja na tomato paste, utatumia kile pakiti kimoja. Lakini pia kama unavyoona zimechambuka ni kwa sababu baada tu ya kuiva tukachuja yale maji yetu ya moto na tukazimwagia maji ya baridi. Kwa ni process muhimu sana inayo stop hii tambi kuendelea kuiva na kuzuia kule kushikana shikana. Karibu jaribu ili pishi, ni zuri, ni tamu na ni rahisi sana.